Hello, mambo vipi mfuatiliaji wetu wa Fety Media, natumaini umzima wa afya kabisa. Na ndio kukumbusha tu kwa ambaye bado hujasubscribe channel ya Fety Media, kusubscribe, ku turn on notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. Kama unavyojua, Fety Media ipo kwa ajili ya kuletea mambo mbalimbali ambayo yanawakumba Watanzania wenzetu, wanawakumba vijana wenzetu mitaani kwenye masuala mazima, mikasa ya kimahusiano, maisha. So endelea tu kusubscribe kama bado hujasubscribe, turn notification kwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu. Njoo kule Instagram tupo kama Fety Media underscore, kule utatupata vivyo kabisa. Na leo tuko maeneo ya Mbagala mitaani fulani hivi ndani ndani kidogo, tumekutana na ndugu yetu ambaye kuna mambo mazito mazito amekutana nayo kwenye swala zima la kimahusiano. Yeah, mahusiano kama unavyojua sasa mahusiano yamekuwa ni vuruga kichwa kwa vijana wengi sana, wanalia mitaani mahusiano. So ni kusihi tufuatane nasi ili kwenda kujua mengi zaidi yale ambayo amemkuta bro wetu kwa siku hii ya leo. Bro, mambo vipi?
Poa, niambie.
Poa poa. Kwa anayetufuatia sasa hivi, anayekuona hapa wherever alipo, angependa kujua unaitwa nani, unafanya mishe gani town?
Ya, mi naitwa Abduli, nakaa Mbagala, mtaa wa Kiburugwa namba 3, na mishe yangu kubwa najishughulisha sasa hivi, labda niseme nauza nguo Kariakoo, ila namshukuru Mungu, japo kikubwa kipatikani, ila kidogo kinapatikana, kinanisogeza kwenye maisha yangu.
Sawa sawa bwana Abdul, tungependa kujua utupeleke kile kisa ambacho kimekuta kwenye masuala ya kimapenzi.
Ni kisa kilichonikuta mimi kwenye mahusiano ya mapenzi, labda niseme ukweli. Nilikuwa siku moja natoka Tegeta. Nilivyokuwa natoka Tegeta nilikutana na binti fulani anaitwa Leila. Nilikutana naye kwenye daladala. Baada ya kukutana naye binti yule kwenye daladala, labda niseme ukweli, nikatokea kumuelewa. Ilivyotokea kumuelewa nikamsalimia. Baada ya kumsalimia akaitikia freshi. Nikamwambia samahani, naomba nilijue jina lako, unaitwa nani? Akanitajia. Baada ya kunitajia nikamwambia nahitaji namba yako, lakini hata hivi ninavyokuwa nahitaji namba yako, malengo yangu ni kukuambia tu labda nakupenda, sina chengine. Akaniambia usihofu, chukua namba, ukifika tutaongea. Mi kweli bwana nilichukua namba. Baada ya kufika nyumbani nikaweka vocha, tukawa tunawasiliana. Baada ya kuwasiliana pale tukakubaliana, tukaonana. Baada ya kuonana tukaongea vizuri, tuliongea mambo mengi sana. Yeye akanielewa na mimi nikamuelewa, nikamwambia nashukuru. Umeona eh? Lakini alivyokuwa ameniambia vile, sikujua kwamba yeye moyoni mwake hajanielewa. Lakini kwa muda ule alisema ananielewa, na mimi nikaamini asilimia zote kwamba ananielewa. Kwa sababu nilishatokea kumuelewa, sikuwa na jinsi tena kusema nijibalance. Sababu mapenzi yanakuja automatic kama mti sehemu yote unaota. Ndio maana sikuwa na mambo yoyote ya kumuelekeza zaidi ya kumwambia nampenda. Lakini changine kilichokuwa kimeniumiza kichwa zaidi kwake, kuna baadhi ya vitu vingi sana alinielekeza kuhusu masuala ya kimaisha, na mimi kuna baadhi ya vitu vingi sana nilimuelekeza kuhusu masuala ya kimaisha. Nilimwambia maisha yangu yote, sikumficha kwa sababu nilikuwa namuelewa. Na yeye kuna baadhi ya maisha yake aliniambia, japo wengine aliyaficha, mimi sikuyajua ni maisha gani. Umeona? Lakini cha ajabu huwezi amini, nilimkaribisha kwenye moyo wangu asilimia zote 100, nikaamini kwamba ni wa kwangu wa kufa na kuzikana, na kama tutaachana tu basi ni mipango ya Mola, lakini sio kwa kuachana kusema labda kumwambia nilimuogopa hivi kwamba na kazi sehemu fulani hivi au na kazi yangu ni ya kawaida. Ndio maana nikamuelekeza kwa sababu nilikuwa nataka niwe naye pamoja. Na chengine labda niseme ukweli, kilichokuwa kimeniumiza zaidi kwa yule binti, sababu yule binti alikuwa anakaa kwao, lakini alivyokuwa anakaa kwao mazingira yao ni kwao sio mazuri sana. Ni japo ni mimi mazingira yangu ni sio mazuri, naye mazingira yake sio mazuri, lakini tulikuwa tumeachana kiwango. Sababu nikamuelekeza, bwana, mimi nafanya kazi Kariakoo, nauza nguo, umeona, japo kipato changu ni kidogo, lakini uwezo wa kukuhudumia pale utapokuwa unahitaji kitawepo, lakini kwamba pale unapokuwa unahitaji kile kitu unanipigia simu unaniambia kabla, na mimi najua jinsi gani ya kujibalance, na hata wewe najua jinsi gani ya kukusevia tatizo lako. Lakini cha ajabu, nakumbuka kuna siku fulani hivi ilikuwa Jumapili, alinipigia simu usiku, aliniambia kwamba ana shughuli ya rafiki yake. Ile shughuli anahitaji mchango rafiki yake. Mchango kwa kila rafiki yake anabidi atoe shilingi 10,000, umeona?
Mimi baada ya kunipigia ile simu, baada ya kuniambia vile, nikamwambia mimi kwa sasa hivi mazingira yangu bado hayajakaa vizuri. Umeona? Lakini kumbuka hapo muda before tulishakuwa kwenye mahusiano au tupo kwenye mahusiano mpaka sasa hivi ninavyoongea. Ina maana kwamba kipindi hicho anavyoniambia kwenye mahusiano tupo. Lakini yeye alipokuwa amesema vile, umeona? Yeye akachukulia 90% kwamba mimi simpendi. Kwa sababu ile tatizo lake aliliweka 90% kwamba huyu nikimwambia kwa muda huu nitapata. Lakini muda alikuwa amesema yeye, mimi muda ule nilikuwa mazingira sina. Nikamwambia ukweli, mama, kweli nakupenda, sikatai. Na ninajua sheria kuniambia mimi kwa sababu ndo mpenzi wako, ndo unaonipenda na bwana wako ulokuwa naye sasa hivi ndo mimi. Lakini kwa matatizo yako kwa sasa hivi unayotaka wewe nashindwa kuyatatua kwa sababu mfuko wangu kwa sasa hivi haupo vizuri. Lakini jibu alilotoa yeye akasema naona bora tuachane kwa sababu naona unashindwa kunihudumia, vitu vidogo vidogo tu vinakuumiza kichwa. Sasa mapenzi ya namna hii yanakuwa hayapo. Mapenzi sasa hivi ni pesa. Nikamwambia mama, sijakwambia labda kwamba mimi na kazi kubwa kusema kwamba wewe kwa kila siku nikupe hela 50,000 60. Nilikwambia hapo before, kazi yangu mimi ni ya kawaida ya kuungaunga, kikipatikana Mungu akibless basi tunasaidiana, tunajua tunaishi vipi.
Hapo hapo pengine kuna siku ambayo alikuwa kabla hiyo siku ambayo alikuwa ameomba hela na wewe kufanikisha kumpa, alikutamkia neno kwamba mapenzi ni pesa.
Alishia kunitamkia baada ya kuwa kwenye mahusiano zaidi, kwa sababu mahusiano kuna aina mbili, kuna mahusiano ya kuwa kama mabesti, kuna mahusiano na kimwili. Si tulichanganya mahusiano yote.
Haya, kimwili ndio alikuja kukwambia kwamba mahusiano mapenzi ni pesa.
Alinitamkia baada ya kuwa muda kidogo mienda. Baada ya kuona kuna mazingira anahitaji makubwa makubwa, alikuwa anataka simu kubwa, mimi nikamwambia uwezo wa kununulia simu kubwa sina, nikamnunulia simu ndogo, nienda kununulia simu 28,000. Nikamnunulia simu 28,000 na akawa na shida zake zingine, viatu, kuhusu masuala kutaka skini, pedi, kila kitu. Mimi nikagalamia nikampa hela shilingi 65,000 nakumbuka.
Ningependa nijue zaidi kwa siku hiyo ya kwanza kabisa unamsikia kwamba anatamka mahusiano ni pesa. Kwa akili yako haraka haraka ulikuwa umefikiria kitu gani?
Kwa mimi labda niseme ukweli, nilifikiria vibaya. Kwa sababu gani? Unajua mimi yule nilimwambia ukweli, na kama nilimwambia ukweli nikajua kwamba ukweli wangu ataufanyia kazi na ataamini kwamba mimi nampenda, kwa sababu wanaume ni wachache sana wanaoongea ukweli. Wanaume wengi wanakuwa waongo, wanapenda kujipaisha. Sijajipaisha kusema labda kwamba mimi nafanya kitu fulani fulani, hamna. Nilimwambia ukweli na ule ukweli kwamba ukweli wangu nikajua kishaufanyia kazi na ataamini kwamba mimi naishi vipi kimfumo wangu wa maisha. Ushanielewa? Lakini yeye alivyokuwa ametamka kusema kwamba siwezi kumhudumia kwa sababu alitanguliza pesa mbele. Mimi sikushtuka sana. Kwa sababu gani? Nilijua ni vishawishi viko vingi. Umeona? Lakini tuseme ukweli, mimi niliumia sana kwa sababu nilimpenda. Umeona? Na mpaka sasa hivi ninavyoongea moyoni mwangu hajatoka. Umeona? Alinipa stress sana, akanifanya mimi nikanunue paka Panadol za Kenya nimeze kwa ajili yake nitulize maumivu. Umeona? Nilikuwa nakunywa pombe. Mimi sio mlevi wa kunywa pombe bro. Nilikuwa nakunywa pombe, nikasema labda nipunguze mawazo, hakuna. Umeona? Chengine marafiki zangu kibao walinishauri achana naye, lakini kwamba marafiki zangu nawasikiliza pale tu, nikitoka pale nikienda home najikuta niko vibaya vibaya sana, kichwa kinaniuma.
Katika mahusiano yenu pengine mshawahi kushiriki, mshawahi mapenzi?
Mapenzi tulibahatika kufanya na tumefanya sana, sio kwa mara moja, kwa mara nyingi sana. Na chengine kilichokuwa kimeniumiza nikikumbuka zile picha tulikuwa tumezipiga, nikikumbuka mapenzi yetu mimi na yeye tulivyokuwa yanachanua, tulivyokuwa tunapendana, tulikuwa tumeahidiana vitu vingi sana, na akasema hatoniacha kwamba ni wa kwake milele, na mimi nikamwahidi hivyo, lakini mwisho wa siku ndo kama hivyo alivyotokea mzee.
Na mapenzi. Na kwenye pande zima la penzi, alikuwa anakupa penzi za basi kumemfurahisha sana, labda umempa hela, umemfanyia kitu gani? Au alikuwa ni mtu fulani mwenye kukukubali tu kwa the way ulivyo, umpe pesa usimpe pesa, siku akipata vina nini vyake anakutafuta?
Yule paka sababu kubwa nilipoamini kwamba yule anapenda pesa, kwamba ile siku aliponitamkia, alivyokuwa amenitamkia nikajua kabisa ina maana kwamba nilivyokuwa nimemaanisha mimi tofauti alivyokuwa amemaanisha yeye. Yeye alimaanisha kwamba kwa muda ule nilivyokuwa nimemwambia sina pesa, akajua kwamba nitapata pesa kubwa zaidi ya kutaka matatizo yake afanyeje ayatatue. Lakini kwamba ni bahati nzuri labda niseme, kwa sababu Mungu akosei. Mungu wetu wote tunamuomba usiku na mchana na hajawahi kufeli hata siku moja, na kwenye kazi yake hawezi akaingiliwa. Umeshanielewa? Lakini alivyokuwa anahitaji yeye tatizo lake nilitatua kwa muda ule, ndio alipoanza kuingiza mimi nataka pesa. Umeona? Na mimi pale alivyoingiza vile tu nikaamini asilimia zote hana mapenzi, ana mapenzi ya pesa. Ndio ni pale nilipochukua ujasiri kumwambia mama, sawa, kukupenda na kupenda sikatai. Najua ukiniacha nitaumia na nitaendelea kuumia na nitakukumbuka sana.
Kwa ahadi zako, lakini ni ahadi, ni maneno, siwezi nikafanyeje nikakufikiria vibaya. Ina maana kila kini mwanzo lazima kiwe na mwisho. Ina maana muda wake ushafika. Basi kama vipi mama wewe nenda, lakini mimi naumia. Umeona?
Kwenye mapenzi, yani penda katika kile kitendo kizima cha sex, yeye alikuwa ni mwepesi au mpaka siku mpoze kwamba yeye ukija na 10,000 hapa sijui nini nimekumisi?
Kwenye masuala ya mapenzi labda niseme ukweli, alikuwa mwepesi hapo before, lakini baada ya muda kuendelea mbele ni mapenzi alikuwa mzito, na sababu ya kuwa mzito kwa kumwambia ule ukweli wangu wa maisha. Sababu nilivyokuwa nimemwambia ukweli wangu wa maisha kwa kipindi hicho, alinikuta kwenye mihangaiko yangu, nimependeza. Akajua labda huyu jamaa ananitania, kwa sababu wanawake wengi wanaangalia muonekano wa mtu wa kuvaa, umeona labda yuko na muonekano fulani, ana masimu makubwa na hivi, umeona ule ndio muonekano unaowavutia wao mpaka anafika hatua kudanganyika, anapenda sehemu asipopendwa. Ina maana mimi nilivyokuwa nimemwambia vile kwa siku ya kwanza hakuamini, kwa sababu aliniona niko smart, nimependeza kama unavyoniona kila siku mimi nakuwa niko smart, niko bomba. Ina maana alivyokuwa nimeniona niko smart akachukulia asilimia zote huyu ananiongopea kwa haya maneno ninayomwambia. Lakini baada ya kumuita
Labda katika akili yake alikuwa anafikiria anataka tu anichezee anile, mwisho wa siku aniache.
ni muono wake yeye, labda niseme ukweli, muono wake yeye ulikuwa umegawanyika, umesikia? Muono wake yeye wa kwanza ilikuwa kwamba anaamini kwamba nilivyomwambia kwamba vile, akachukulia huyu ananitania ili nimuone kwamba kweli ananipenda au anipendi, umeona? Lakini mwisho wa siku alipokuja kujua ukweli zaidi baada ya kumpeleka home, nikamwambia hapa ndo makazi yangu, naishi hapa, wazazi wangu hao. Ndio pale alipoanza kuchange kuni mapenzi, ndio alipoanza kuchange pale kuni mapenzi, ndio alipoanza kunifanyia mimi tofauti. Lakini alivyonifanyia tofauti, bro, niliumia kwa sababu nilimpenda sana. Na ninavyoongea nampenda mpaka sasa hivi. Amenifanya niwe mlevi kwa ajili yake. Amenifanya vitu vingi sana nivipoteze kwa ajili yake. Na washikaji zangu wengi sana walinishauri kuhusu yule binti. Bwana, huyu demu huyu anapenda pesa, hakufai. Lakini hilo neno sikulielewa kwa muda huo kwa sababu nilikuwa mtokea kumpenda. Lakini hata hivyo nimeamini kwamba kweli yule alikuwa hajanipenda. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea sina mahusiano mengine kwa sababu nishaona mapenzi yanazingua. Tabii nitulize ubongo kwanza, ni fight nilivyokuwa nimevipoteza nivirudishe, alafu hayo mahusiano mengine nikae kimakini niyatafute, lakini kwa sio kwa sasa hivi.
Na kulikuwa na mtu before ya kuwa na huyu demu ambaye amekumisi?
Nilikuwa na mahusiano hapo before, kuna binti fulani anaitwa Leila. Leila. Na yule pia matatizo yake makubwa yaliyomfanyisha kwamba tutengane mimi na yeye tuwe mbalimbali. Yule alikuwa na tamaa. Na tamaa yake kubwa, akimwona mtu labda amevaa vizuri, ana simu kubwa, anatokea kumuelewa ghafla binivu. Umeona? Na mimi mambo yale, tuseme ukweli, kwa kipindi hicho nilikuwa sipo nayo. Nilikuwa na mambo tu, tuseme nilikuwa tu kwa kawaida kismati kama binadamu, lakini sikuwa na muonekano ule wa kusema labda ni shawishi zaidi abaki kuwa na mimi. Ina maana kwamba yeye akafuata masharobaro, mimi akaniacha niteseke. Ndio hivyo nikavumilia, nikavumilia vumilia, nikamwomba Mungu akanitoka moyoni, nikamsahau. Lakini mpaka sasa hivi namkumbuka, simkumbuki kwa mabaya, kwa sababu mabaya kila siku anabakia kwa mabaya. Kuna baadhi ya vitu alinifanyia vizuri na kuna mabaya alinifanyia mabaya, lakini nishapotezea.
Basi nikushukuru sana.
Haina noma blaza.
Niendelee kukumbusha tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel ya Fety Media, kusubscribe, ku turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu punde tunapoziachia hapa Fety Media. Fety.